Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Juma Lokole, KAJALA Masanja na yule mwanamke ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake, sio alikuwa ni mzazi mwenzake na IBRAH. Yule mwanamke bwana, inavyoonekana ni kwamba bado anazidi kuzungumza mambo mbalimbali ambayo anayafahamu kuhusiana na ile familia ya Konde Gang, kwa sababu mara ya kwanza aliweza kuzungumza kwamba bwana IBRAH hayupo Konde Gang, bali IBRAH sasa hivi ameshatoka Konde Gang na anafanya mziki wake kivyake, analipiwa show, analipiwa hela za kurekodi, analipiwa kila kitu na mwanamke wake ambaye yuko Marekani. Unaona bwana, yuko Marekani, yule mwanamke ndo anasimamia kila kitu cha IBRAH. Na kitu kingine ambacho yule mwanamke aliweza kusema ni kwamba IBRAH ameficha kusema kwamba yeye ametoka pale Konde Gang lakini hayupo, na Harmonize pia ameficha hilo. Kwa hiyo wameamua tu wakae hivyo ili kulinda mashabiki zao wasitawanyike tawanyike na nini na vitu kama hivyo, lakini ndo hivyo sasa hivi Harmonize na IBRAH hawafanyi kazi pamoja. So, watu wengi sana waliweza kumkataa, lakini ndo hivyo, yeye ameshaongea amemaliza. Unaona bwana. Sasa watu wakasema wewe ulikuja mara ya kwanza kwa Watanzania ukasema umezaa na IBRAH, IBRAH amekataa kutunza mtoto wake, amemkataa mtoto. Leo hii tena unakuja tena kuanza kusema tena mambo ya IBRAH, mara IBRAH yupo Konde Gang, wewe anakuhusu nini? Lakini ndo hivyo, yeye alikuwa ameshasema na amemaliza. Sasa hivi tena huyu mwanamke amezungumza tena kuhusiana na issue nzima ya Harmonize na KAJALA Masanja kuachana. Huyu mwanamke bwana amezungumza, anasema kwamba Harmonize na KAJALA hawajaachana. Na Harmonize alimfuata Juma Lokole akamwambia, sikiliza Juma Lokole, kwa sababu watu wengi wanakuamini wewe kwamba wewe ndo uko opposite na sisi, tunaomba tafadhali upromote hii issue kwamba mimi na KAJALA Masanja tumeachana ili tukio letu la tarehe 25 liwe kubwa. Unaona bwana. Sasa Harmonize akapewa milioni 2 mara ya kwanza mezani akakataa, akapewa milioni 5 akakataa. Harmonize akamuongeza Juma Lokole milioni 10. Unaona bwana, Juma Lokole akawa amekubali kwamba bwana sawa, mimi nitafanya hiyo kazi, nitapromote kweli kweli kwa kutumia nguvu zangu zote na watu mpaka wataamini kwamba ni kweli nyie mmeachana. Unaona bwana. Sasa huyu mwanamke tumsikilize hapa, anasema hivi.
Kiukweli Juma Lokole amelipwa na Harmonize. Alifuatwa mara ya kwanza akapewa milioni 5 akakataa. Akamwambia basi milioni 7 akakataa. Walipomwekea milioni 10 mezani akakubali kwamba okay basi nitafanya hivyo. Ila ni kiki tu ya kuitrendisha ile show ya tarehe 25. Yeah. Ila hamna kuachana wala hizo zote ni kiki tu.
Kwa Juma,
Unaona bwana, kwa sasa huyu mwanamke baada ya kusema hivyo, kila mmoja amebaki anashangaa, kila mmoja anabaki ameduaa kwamba yeah, what is this? Nini kinaendelea kwa hawa watu? Nini kinaendelea kwa Harmonize pamoja na KAJALA?
Kwa sababu ukiangalia watu wengi walikuwa wameconcentrate na mambo mengine, yani kiasi kwamba isingekuwa na uzito kiasi hiko, lakini sasa hivi kila mtu yuko Konde KAJALA, Konde KAJALA. Kwa hiyo hata ikija kwenye hiyo event akaonekana KAJALA na Paula, yani lazima ita trend tu watu kwamba tulijua wameachana, yeah.
kwa milioni 10 za Harmonize zimeenda sana.
Sasa baada ya huyu mwanamke bwana kuwa amesema hivyo, yakaja akasema do, kumbe Juma Lokole alilipwa, haki dunia ina watu wasaliti sana ise. Yakaja akasema huyu naye udangaji, mdangaji katokea wapi? Anasema si bora angeendelea tu kwa kudanga kuliko kutupigia kelele sisi bure. Kwa sababu kwamba Juma Lokole akamatwe mara moja, no matter what. Yakaja akasema kwamba huyu anatafuta kiki ya kuachia ngoma yake huyu. Kwa hiyo mwanamke naye jamani amesharudi kwenye muziki ati eti huyu atakuwa anatafuta kiki ya kuachia ngoma yake. Mwingine akaja akasema huyu naye kuzaa tu na IBRAH kashakuwa mwanafamilia. Yaani kila kitu anakijua du. Anasema nenda zangu Moshi mie. Nikale sikukuu da pamenishinda. Akaja akasema du, umenichekesha hatari sana. Kwa sababu kwamba nyie kama kweli watakuwa hawajaachana, mbona mimi nitaumbuka? Anasema sijui sura yangu nitaiweka wapi. Kwa sababu kwamba mimi bado sikuitika. Anajua hiyo sio kweli nilisema. Mwingine akaja pia akasema kwamba kama inakuja vile Anasema alafu inakajaa. Mwingine pia akaja akasema hata mimi nahisi hivyo aisee, wale watu wamepanga kiki tu, haiwezekani Juma Lokole kumpokea KAJALA Masanja ghafla na kuwa mabesti. Ila mbona mwenyewe KAJALA Masanja aliposti alisema anajuta sana kuwa na Harmonize. Mwingine akaja akasema du, huyu mdangaji naye apitwi, hebu acha uongo bwana, huo ni uongo. Huyo akaja akasema kwamba huyu mdangaji naye katokea wapi? Yeye mwingine akaja akasema kila mara anawaambia huyu amerukwa na akili jamani. Kwa sababu kwamba no matter what, sisi tunajua wameachana. Kwa sababu kwamba hana milioni 10 ya Harmonize ya kumpa Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Tanzania wanajaribu kuangalia maisha ya watu zaidi na sio ya watu wengine. Kwamba Tanzania wanajaribu kuangalia maisha yetu zaidi na sio ya watu wengine. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ndio hapo ushayatazama mpaka kucomment na kuyatazama. Akaja akasema no matter what, no matter what. Anasema kona hii ilikuwa ni kiki jamani. Kwa sababu kwamba si nasemaje huyo? Anasemaje hawa wanafunzi serikali wachukulie hatua za kufanya interview watu kwa mambo yasiyo, kwamba kwa kufanyia interview watu kwa mambo yasiyo wahusu. Mwingine pia akaja akasema ngoja tusubiri upande wa mrembo Juma Lokole mwenye wowowo lake mjini. Sasa kwamba huyo naye bwana katokea wapi jamani? Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo unilipe, kwamba kwa hiyo unilipe kunipokonya gari. Anasema kwamba nikuue ndo na sijui maana gani, sijamuelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nilisema hawa watu wamepanga, sio kweli. Anasema la leo tumefikia mwisho. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe ndivyo hivyo. Watu baadhi wanaamini, wengine wanakataa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.